Katika wilaya yoyote ambayo kiongozi wa vijana umemteua. CCM oye! Mwisho kabisa, vyombo vya ulinzi na usalama viwe makini sana na muamsho. Mambo haya yanayotokea tuliyasisitiza kipindi cha nyuma, lakini haya ni yaliyofanana na mambo yaliyofanyika Misri, Libya, Sudani, Somalia. Mambo ndo haya haya ya kuasi. CCM oye! Kwa hiyo tunawaomba kama ilivyoomba risala kama umoja wa vijana, kikundi cha muamsho kifutwe mara moja. Tunachowahakikishia, mnapokiacha hichi, mnatufanya sisi vijana tujiandae na tukishughulikie mara moja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Ndugu zangu, muda sina, ningekamua baadaye.
Hatuwezi kwetu hautosimama, walisema uongozi kwetu hautosimama.
CCM oye! Mie mgeni rasmi siongezi kitu. Namuomba katibu wa CCM mkoa wa Mjini Alhaji Kulia aje azungumze machache, baadaye amkaribishe mwenyekiti wa mkoa Magharibi, alafu amkaribishe mgeni rasmi.
Maneno aliyosema tutashinda kwa nguvu zake Karima, wakwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno aliyosema tutashinda.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi, waheshimiwa wana CCM na wananchi wenzangu, jukumu kubwa nililopewa hapa ni kuwakaribisha viongozi wetu, lakini kabla sijafanya hivyo, ningependa niwakaribishe kwa kusema mambo mawili. Ndugu mwenyekiti, wema wa mja hupimwa kwa kuangalia matendo yake. Uzuri wa kitu hupimwa kwa kuangalia sanaa ya muundo wake. Na kwa hakika jambo la kweli hujulikana kwa maelezo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi kirefu vyombo vya habari vimekuwa vikizungumzia tatizo la muamsho kuwa ni tatizo la kidini. Mara zote ndani ya nafsi yangu nilikuwa nakataa. Nakataa kwa sababu ya historia ya Zanzibar. Vurugu hasa zilizowahi kutokea katika nchi hii hazikuwa na mizizi ya kidini hata kidogo. Tunakumbuka kulikuwa na vurugu mwaka 1948 zilizowahusu makuli bandarini. Kulikuwa na vurugu Juni mwaka 61 zilihusiana na uchaguzi. Mtakumbuka kasheshe ya Januari 64 ilikuwa ya mapinduzi. Mtakumbuka kasheshe iliyotokea mwaka 2001, maisha ya watu wengi wakapotea kule Pemba. Wale walikuwa wanataka kuteka vituo vya polisi. Na hata kabla ya hapo kulikuwa na vita vya Wamanga na Washihiri. Kulikuwa na vurugu ya Sokota iliyowahusu wachinja ng'ombe. Hizi zote hazikuwa na cheche ya kidini hata moja. Yako matukio mawili katika Zanzibar hii ambayo Yanapakaziwa sura ya dini, lakini nyuma yake kuna mikono ya wanasiasa. Wanasema ukiona zinduna na ambari iko nyuma. Za kwanza ni zile za mwaka 1987 pale marehemu Sofia Kawawa alipowataka viongozi wa dini ya Kiislamu warekebishe sheria inayoruhusu mwanaume kuoa zaidi ya mke mmoja. Vijana wa Kiislamu wakajazwa jazba, wanasiasa wakaingia kuwasukuma waingie barabarani. Zile hakuna ubishi hata kidogo, zilikuwa zinasukumwa na wanasiasa ambao matokeo yake, wakati huo mtakumbuka, tulikuwa katika mfumo wa chama kimoja. Viongozi wakubwa waandamizi wakenda wakatimuliwa CCM kule Dodoma. Msingi vurugu hizo. Lakini si hivyo tu, vurugu za pili zinazopakaziwa dini ni hizi za muamsho. Kama nilivyosema awali, ukiona zinduna na ambari iko nyuma. Ukitaka kujua kwamba pilika na vurugu za muamsho si za kidini, utaona kwamba wanazuoni na mashehe wakubwa hapa Zanzibar hakuna hata mmoja anayeingia hapo. Kama lingekuwa ni jambo la kheri, kwani kheri wao hawaitaki? Lakini wanajua hayo ni mambo ya siasa, wanawaachia wanasiasa wayashughulikie. Wanajitahidi kutaka hali hiyo ionekane ni ya kidini kwa kwenda kuchoma makanisa. Huko ni kutufumba macho, maana kama kweli ya kidini, maskani za CCM zinaingiaje? Ni kutaka kuwafumba watu macho waamini kuna vurugu za dini, kumbe wanasiasa wanatumia mlango wa nyuma kupenyeza hoja zao. Kisa tumewaingiza serikalini, hawana pa kusemea, sasa wanatumia mlango wa muamsho kuweza kupenyeza hoja zao. Kama mlisikiliza makini, hoja na misimamo ya CUF iliyozungumzwa jana ndiyo ile ile ya muamsho. Ndugu mwenyekiti, hakuna hata chembe ya shaka kwamba historia ya uvumilivu wa kidini Zanzibari ndipo mahali pa kupigiwa mfano. Maana ukitafuta makanisa ya kale yako Zanzibar, lakini pia misikiti ya kale inapatikana Zanzibar. Baadhi ya watu wana historia wanaamini kabisa hata tafsiri ya kwanza ya Qurani kwa lugha ya Kiswahili iliandikwa Zanzibar, na hata tafsiri ya kwanza ya Biblia kwa lugha ya Kiswahili iliandikwa Zanzibar. Kwa wale wanaopenda kufuatilia haya, waende Government Press ama waende kwenye nyumba ya nyaraka hapa Archives, wataona yale magazeti ya zamani, Al-Falak, Agozi, Kipanga, Zan News yalichapwa hapa kabla ya mwaka 64. Ndugu mwenyekiti, napenda kuwasihi viongozi wetu wa kidini wasikae kimya, maana mahali ambapo dini yetu inapelekwa sasa ni mahali pa kuidhalilisha dini yetu. Leo hii ukitembea barabarani ukakutana na vijana watano wamevaa kawosh, wamevaa pensi, wala huwezi kuwa na shaka nao. Lakini leo hii ukikutana na vijana watano wamevaa kanzu, wamevaa majoho, unaanza kuwa na mashaka. Na akitokea mmoja kati yao akasema takbir, wengine wakaitikia Allahu Akbar, mnakimbia.
Ndio mwamsho wanaoipeleka dini yetu mbele ya macho ya watu, mahali ambapo tungepaswa kukimbilia na kushangilia inaposemwa takbir, ndipo mahali ambapo leo watu wanapakimbia. Hawakimbii kwa sababu hawaitaki dini yao, hapana, wanawaona wale watu si watu salama. Huko ndiko Uislamu unakopelekwa. Kwa hiyo rai yangu ya kwanza ni kuwaomba na kuwasihi viongozi wetu wa dini wasimamie kutenganisha mambo haya ili dini ya Mwenyezi Mungu isichezewe na wala isikimbiwe na waumini wake. Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana niliambiwa niwakaribishe. Jambo la pili ninalotaka kusisitiza hapa, kwa kipindi kirefu toka zilipoanza vurugu za mwamsho, ndani ya nafsi yangu nilikuwa naridhika kabisa kwamba mwamsho ni CUF na CUF ni mwamsho. Nilikuwa naridhika kwa kuona dalili za wazi kadhaa. Ya kwanza, utaona popote penye bendera ya CUF, bendera ya mwamsho iko pembeni. Hata hivi majuzi liko tawi moja pale mjini, kwa kuwa walikuwa na mlingoti mmoja, walishusha bendera ya CUF wakapandisha ya mwamsho. Baada ya polisi kuanza mkongoto, imeshuka ya mwamsho, imepanda ya CUF. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu zangu wananchi, kwa wale wanaojua vizuri, ile gari iliyokuwa ikitumiwa na katibu mkuu wa CUF kabla hajaingia serikalini ndio hiyo iliyokuwa inaongoza misafara ya magari ya mwamsho. Unawezaje kutenganisha mambo haya? Mnaweza mkasema kwamba huenda sio CUF ila Maalim Seif mwenyewe ndio mwamsho, mtakuwa mmesema nyie, lakini ukweli mimi ndivyo ninavyoliona. Lakini kama hivyo sivyo, hizi vurugu zinazoelekezwa kwenye majengo ya CCM zinazofanywa na mwamsho, kwa nini? Kama wana chuki na hasira na serikali, serikali hii ni ya umoja wa kitaifa, CCM wamo ndani, CUF wamo ndani, kwa nini waelekee kwenye maskani za CCM tu? Muda wote nilikuwa natamani wenzetu CUF wao wa kweli, lakini Mwenyezi Mungu katuangazia. Jana serikali ya Dr. Shein ilikuwa inatimiza miaka miwili kamili, na ndiyo siku ambayo chama cha wananchi CUF kimejipambanua wazi wazi kwamba wao ndio mwamsho. Niliposikia maelezo ya Maalim Seif nikakumbuka wimbo mmoja wa Juma Balo. Yeye anasema, dalili ya mtu duni, tazama vitendo vyake, ukimtia chupani atatoa kidole chake. Jana ametoa kidole pale juu. Sisi tulikwishaanza kuwa na mashaka toka siku ile alipokutana na viongozi wa UNDP kwenda kuwaambia kwamba polisi wetu hawajafunzwa hawa, wanataka mafunzo hawa. Tunajiuliza, toka lini? Mbona hakuyasema haya kabla? Wakati diwani wa Amani anapigwa na mwamsho, diwani wa Chumbuni kapigwa na mwamsho. Yuko mama mmoja jirani hapa maeneo haya hapa, alivuliwa nguo zote, akapigwa, akadhalilishwa mama yule. Hawakusema na wala polisi hawakutaka mafunzo wakati huo. Wakati watu wanachoma barabara, matawi ya CCM yanachomwa, polisi hawakutaka mafunzo kwa sababu waandamanaji kila Ijumaa walikuwa wanaandamana, polisi wanawasindikiza kwa nyuma, wakipiga blancos juu watu wanaitikia hey! Ulikuwa ni mchezo. Wakati huo polisi walikuwa wamesoma, maana wanaofanya ni vijana wao wamesoma.
Baada ya polisi kupewa amri ya kudhibiti vitendo vya vurugu, sasa ndio wamekuwa hawakusoma, wanahitaji mafunzo. Hapo ndio polisi wamekuwa wanahitaji mafunzo. Hali hiyo si sawa. Mimi nilikuwa najua kwamba Maalim Seif amesoma, ana shahada ya chuo kikuu, lakini kumbe kusoma si kuelimika. Nadhani anahitaji mafunzo. Bwana mkubwa jana amesema kama ni Mwamsho, hawakuwa Mwamsho peke yao, wako na mbwa mwitu, wako na ubaya ubaya, lakini amelisahau kundi moja kwamba na CUF wamo. Nasema CUF wamo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wakati vitendo vyote vinatokea, CUF walikuwa kimya, mambo shwari. Lakini walipoanza kukamata wahalifu, CUF wamepiga kelele kuanzia viongozi wao mpaka wanachama wao. Siku hizi bwana, ukitaka meli ya kwenda mahali fulani ufanye booking siku 4 kabla, zinajaa kweli. Wanasahau kwamba polisi wanafanya kazi yao kisayansi. No? Wanafanya kazi yao kisayansi. Wanazo CD walizotengeneza Mwamsho, walizopewa na Mwamsho. Sasa wanatazama sura, wanatafuta sura hii ni ya wapi, wanakwenda panapohusika, wanawakamata. Ndio maana wanapiga kelele. Kwa hiyo kwa kumalizia, tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iendelee kudumisha amani kwa mujibu wa sheria, idumishe haki kwa wananchi wote chini ya misingi ya demokrasia, na yeyote atakayeuchezea wembe na akatwe pale pale. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Magharibi, karibu tafadhali.
Tumeanza vuvuzela, tupulize vuvuzela, hey, vuvuzela, oh no, hawaelewani, oh no, hawaelewani. Move out the way, hatukuja kupoteza time, tunarudi tena kwa kishindo.
Wera wera CCM! Wera wera CCM! Nani kama Jakaya? Nani kama Dr. Shein? Mapinduzi, Muungano hoye! Ndugu mwenyekiti, CCM hoye! Ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Mjini ambaye pia ni mgeni rasmi, mwenyekiti wa mkoa wa Kusini Unguja, makatibu wa mikoa wa Mjini na Magharibi, makatibu wa wilaya wa Mjini na Magharibi, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, waheshimiwa wajumbe wa baraza la wawakilishi, mawaziri, viongozi mbalimbali, Wazee wetu wa ASIS, kina mama na kina baba, assalamu alaikum. Ndugu wana CCM, nimeambiwa nije niwasalimie. Nilikuwa na mada kubwa na ndefu, lakini kwa sababu ya muda na mkutano huu tumeuandaa kwa ajili ya mgeni rasmi, nataka nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuruni, lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwapeni pole wana CCM kwa vurugu zilizofanywa na wenda wazimu. Maana wengine wana sura za binadamu lakini vitendo vyao vya kinyama. Tunaelekea kubaya. Zanzibar tunaipeleka pabaya kwa tamaa zetu na ubinafsi wetu. Lakini Siti binti Sadi enzi za nyuma aliwahi kusema, Unguja ni njema atakaye aje. Hapana kuiharibu Zanzibar, hapana kuharibu ustawi wa Zanzibar. Wana CCM, nchi hii ina historia kubwa. Ni nchi ya kimapinduzi na itaendelea kuwa ya kimapinduzi. Haya tulionayo ni ya mpito, lakini wana mapinduzi wenyewe wapo na wakiamua watakamata madaraka yao. CCM oye! Napenda niseme jambo moja la kumalizia. Tanzania inapita katika mabadiliko makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Tunaelekea 2015, lakini 2014 kwa mujibu wa maelekezo na maelezo na maamuzi ya Chama cha Mapinduzi, Tanzania iwe na katiba mpya ya nchi. Yameingia makundi, zimeingia taasisi zinazowachanganya watu. Mchakato wa katiba hauhusu suala la muungano peke yake. Mchakato wa katiba ni mpana na una mambo mengi. Wamekuja hawa watu ambao hawaelewi kitu, wanawalaghai watu, wanasema wanataka nchi yao. Nchi yao ni ipi? Wanataka nchi yao, nchi yao ni ipi? Na nchi yao anayo nani? Zanzibar imepatikana na imefanya ukombozi tarehe 12 Januari 64 kwa mapinduzi matukufu. Mapinduzi yale hayarudi tena, wala hakuna ukombozi tena sasa hivi. Sasa nataka niwaambieni, mchakato wa katiba umeanza, lakini Chama cha Mapinduzi kina maamuzi yake. Nitayasema machache sana, na tunategemea tarehe 19 Novemba mwaka huu mchakato ule utaingia katika mikoa miwili ya mjini na magharibi, kwa maana ya kiserikali mkoa mmoja. Mambo ambayo wana CCM, raia wema na wapenda amani, tunapaswa tuyasimamie. La kwanza ni kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ni maamuzi ya chama. Serikali zote mbili zinaongozwa na ilani ya CCM.
Ilani ya CCM ya mwaka 2010 2015 hakuna badiliko. Na ilani ya CCM inasema vile vile kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwepo. Uwepo wa Jamhuri ya Muungano umetokana na waasisi wetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Muungano huu umekuwa ni muungano wa hiari, ni muungano wa kisheria, ni muungano ambao hauna mjadala wowote kisheria, kwa maana ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo mapatano ya muungano haya ambayo yalitiwa saini tarehe 22 mwezi wa 4 1964 na muungano ukaasisiwa tarehe 26 mwezi wa 4 1964, muungano halali. Nyinyi mmefanya vurugu juzi, mmekimbilia wapi? Si mmekwenda huko huko? Zanzibar ni kisiwa, unakwenda wapi kama ukwenda bara? Bara wako ni nani? Hivi viwanda vya mbao vilivyopo hapa, mbao hizi zinatoka wapi? Lazima tufike pahala tufikiri. Nyinyi wanakafu, raia wema na wana CCM, nawaambieni mie, msiende huko mnakopelekwa, mnafaidika na muungano huu, mnafaidika na faida za muungano huu. Kwa hiyo muungano huu kisheria unaitwa ni muungano wa mkataba. Hakuna muungano mwingine unaotakiwa na watu. Wataalamu wa Kiingereza wanasema treaty, article of unions, ni mkataba huu. Sasa tena mnataka muungano wa mkataba upi? Kwa hiyo la kwanza, wana CCM, tutakapokuwa tunatoa maoni yetu ni kuhakikisha uwepo wa Jamhuri ya Muungano unaendelea kubaki kama ilivyo katiba.
Kulinda muungano wa Tanzania. Kulinda muungano wa Tanzania.
CCM oye! Lakini la pili ni aina ya muundo wa muungano. Nataka niwaambieni wana CCM na wana CUF, kuna mawazo mengi sana yanatoka muundo wa muungano wa serikali nne, wa serikali tatu. Nataka niwaambieni kabla ya kuasisiwa huu muungano, mambo haya yote yaliangaliwa. Yaliangaliwa kuwepo kwa serikali moja ikaonekana haiwezekani, serikali tatu haiwezekani, muundo muafaka uliokubaliwa wa serikali mbili. Huu umetufikisha miaka 48 kuelekea 49. Muungano wetu ni muungano wa kihistoria. Ziko nchi katika Afrika ambazo ziliungana, Senegal na Gambia, lakini muungano wao haukudumu. Hali kadhalika Syria na Egypt, muungano wao haukudumu. Tanzania peke yake. Kwa hiyo nataka niwaambieni, wakati wa mchakato wa maoni, wana CCM na raia wema, tuelekeze mawazo yetu ya kuieleza tume tunataka muundo wa muungano wa serikali mbili. CCM oye! Nilitaka niifafanue kwa muda mrefu, lakini nadhani nitapata muda baadaye kwa sababu muda wetu ni mdogo. Nichukue nafasi hii niwashukuruni sana, niwatakieni kila la heri. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati unataradadi. Kwa heshima na unyenyekevu tunakuomba uje uzungumze na ndugu zako. Karibu kocha mchezaji.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, ndugu wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mimi kwa kuanzia, wenzangu washasema mengi. Mimi namuomba rais wa Zanzibar ndugu Mohamed Shein aunde tume ambayo itakuwa inathibitisha ardhi ya Unguja kwa wale waliokuwa wameichukua. Watu wanachukua ardhi ovyo ovyo kwenye nchi hii. Kwa hivyo lazima kuwe na tume. Wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa nchi hii hawana ardhi, lakini watu wamechukua ardhi kubwa kubwa. Kwa hivyo lazima tume hiyo itizame umiliki wa ardhi hizo. La pili, tunamuomba rais azitizame hizi kampuni zinoleta petroli Unguja na mafuta ya kula wananchi Unguja, kwa sababu yanakuja ovyo, mna mikono ya watu. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Me kijana yule kashanimaliza. CCM oye! Hivyo nyie tokea kuzaliwa mliwahi kumwona Seif Sharifu anakata panki? Siku hizi Seif Sharifu anakata panki, ndevu ziko ndogo. Ile yote aliyozungumza jana shibe tunompa yule, anashiba sasa hivi, na mtu yoyote akishiba lazima afanye batara. Kafika kunako batara yake, hajui hata katiba inazungumza nini. Yeye aliambiwa apeleke watu watatu, kapeleka jina lake peke yake. Yeye kila kitu anajivutia yeye. Aliwaambia watu wa Mtoni waliovunjiwa atawasimamia ili walipwe. Alipopewa yeye marupurupu ya waziri kiongozi mstaafu, kasema neno mpaka leo. CCM oye! Hivyo nyie mnafikiri mkono uliokaa juu na mkono uliokaa chini upi wenye heshima? Yule anapenyezewa mkono ulio juu na heshima. Wewe leo unafika unamzungumza rais wako, na wewe ulikula amini utamshauri. Oh, mie leo kutokana alivyo, wewe umekasirika hotuba ile tu. Mbona alipokuwa kakaa kimya hukukasirika? Wewe una ajenda maalum. Mimi nakushangaeni nyie wanakafu, mnamfuata mtu hana imani ya nchi hii, hana uongozi wa nchi hii, hana huruma na nchi hii. Serikali yetu motote na serikali yetu hii CCM, nyie mmeingia tu kwa utapeli wenu, matapeli wakubwa. Tumekupeni magari na magari yana vinyonyezi, tena mmestarehe kwa sababu hamfanyi ile hivi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Wallahi lazim amekaa kama mke wenza. Mie nyumba hii imekaliwa na marehemu Dr. Omar, alafu na mie Ala, CCM oye! Nataka nyumba ya kisasa, gari inoingia ndani na ina milango ya mbele na nyuma. Tume Muhammad. CCM oye!
Kumbe wakosefu wa imani, hata hamna shukurani.
Ala, ndo wale wasohaya wana mji wao. Wewe unafanya maskhara na chama hichi. Hivyo ulivyokuwa umetuona tumekaa kimya, unafikiri sisi tumelala? Hatujalala bwana CCM. Na safari hii tumetengeza safu. Walinambia nikae goalkeeper, lakini sasa hivi wameniweka namba 9. Wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa miongoni mwetu na Tutu wamepewa viziwi, tutaipiga mpaka itoboke. CCM oye! Hapa pana mikoa miwili, mkoa mmoja wa Magharibi na mkoa wa pili. Ngoja nisikilizeni, msiwe na haraka. Huu mkoa huu unajua unaitwaje? Mkoa wa alafu ndo unalitaja hilo jini lenyewe. CCM oye! CCM oye! Bwa mdogo, bwa mdogo, tunamchunga, tunampenda, wallahi lazim. Siku hizi wana sare nyekundu badili zile nyeupe. Oh! Wana bendera ya Bwana Said Khalifa. Tulikwambieni hawa sio. Naona sasa hivi wanajitokeza. Bendera imekuwa ya Bwana Khalifa. Nasikia umepata matatizo kidogo. Sefu na mwenzio yule rafiki yake walikwenda kutengeneza bendera. Sasa nasikia mwamsho hiyo hawaitaki. Jana kabla hajaja huku, nasikia masaa matatu kakaa na rafiki yake, anamwambia nenda kaseme tu, mwache aje aseme tu, mnyambue. Umeona vijana hapa walivyomwambia? Sie tunajua bwana, mwamsho kafu, kafu ni mwamsho. Tushapigwa mawe sana Kisonge. Unajua mimi Kisonge napaitaje? Mchaichai. Majibu yote lazima ajaweke mguu pembeni. Sijui unawaudhi nini mbwa uchaichai? Lazima uende wakaukojolee, unawaudhi nini? Na ule unanuka harufu nzuri, na sie ndo tunaupikia chai, una maradhi chungu nzima yanaondoka mle, lakini lazima atakwenda huko jioni au mchana akipita. We! Halo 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 ya Bwana Sefu kamshika, anamuonea kijicho makamu wa pili wa rais, anamuonea kijicho kwa sababu yeye ndo mtendaji. Yeye boya, tumempa wandazimu, tumempa mazingira, tumempa wala dawa za kulevya. CCM oye! CCM oye! Lakini balozi Sefu aliidi, yeye anakwenda pale kunako baraza la wawakilishi, yeye ndo mkubwa wa baraza la wawakilishi. Inamuuma ndani ya roho, ndani ya roho inamuuma. Ha? Wewe ukiwa mwenzio yule unamwita sokwe, wewe nani?
We nani? Yule jamaa wangu mie akisema sana, dokta na balozi ndo unofuja nchi kuliko we. We kucha kutwa uko hospitali. CCM oye! Nakwambieni kitu kimoja, mashehe wale wao wanachokiona kibaya kulewa, ulevi ndo mbaya kwao. Lakini mtu shehe au mwalimu akimlawiti mwanafunzi wake, huyo mzuri.
Viumbe msochukulika, viumbe wazito.
Lakini mie nkenda kuleba, si nimeingia baa, basi nawakuta wao ndo wengi wanakunywa bia kuliko mie. Si mnaziona wanachukua mle? Mie ninavyofahamu bendera nkiona kwa shekhe pale wapi wakati wa nini ile zikiri kwa Shekhe Mjanaheri, bendera inachukuliwa kwa udhu, inawekwa kwa udhu, kwa sababu yameandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini bendera hii iliyoandikwa na Mwamsho anaweza akaichukua mtu ana rasta, anatoka yeye na mwenziwe washalawitana, wanakuja kuichukua. Mtu ana janaba la siku 7 hajakoga, anachukua bendera hiyo. Msituharibie dini bwana, si dini tunaijua, tunaijua sana. Na hao mashehe walikuwa wakubwa Unguja, ndo tulikosoma sisi. Nyie mmekuja leo, mtu akishaijua alif lam zalikal kitab ndo kishavaa kanzu don't touch shekhe na kilemba. Ukimwambia nipishe, anakuuliza mbona unanihangaisha? Unguja kwa muda huu ilikuwa ile ladha ya Unguja imetoka, uongo kweli? Hata ukipita Kikwajuni Asumeni hazinukii. Tunaamini watu wa Unguja kwa asili, nguo ya Ijumaa inafuliwa Alhamisi, unaingia na uturi pale Ijumaa. Lakini leo una wasiwasi kwenda kunako dini yako siku ya Ijumaa kwa maluuni hawa. Hadithi ya Mwalimu Nyerere aliuliza, au ndugu zetu au wanokuja ndugu zetu wamo? Wakaambiwa hawamo, kalaleni. Siku ya pili ndugu zetu wamo? Wamo. Leo miti mmekwisha, kwa sababu ishatiwa mipini shoka. Na wanovunja dini ya hapa Unguja miongoni mwao wanatoka 80 kama mpo wengine, lakini wengine mna akili, wanatoka kisiwa cha pili.
Kila mfadhili binadamu wana maudhi kweli.
Nyie mmesoma wapi? Hata msikiti Barza mkujui, ukutani hamkujui, mmesoma nini nyie? Babu Majaa mmesoma nyie? Basi mnatuharibia dini hapa, mnatuharibia kwa ubarudhuli wenu. Basi dini imani, imani. Makanisa hapa yameanza kujengwa wakati wa sultani wa Kiarabu, na yeye ndo aliweka saa pale. Mnanuna nini? Kilwa ilikuwa yetu, Bagamoyo ilikuwa mahmia ya Zanzibar, Lindi ilikuwa mahmia ya Zanzibar, Mafia ilikuwa mahmia ya Zanzibar. Wazee wetu si wamerudisha yale yale. Hivyo aliotengeneza Said Khalifa na Abu Saidi ndo alikuwa sawa kuliko yetu. Mzee Karume na Nyerere wamerudisha vile vile. Wao walikuwa hawana habari kama Shangani na kwenda Bagamoyo watu wanakwenda kwa miguu.
Kabla bahari haijafunga. Hawajui bara, kuna bara Arabu, kuna bara ya India, kuna bara ya Europia. Kila mtu Mwenyezi Mungu kazi aliyoifanya kwa hadhari sana kwa binadamu. Sote katuwepa rangi, wengine wekundu, wengine wa kijani, wengine wa namna gani. Lakini mmemwona ng'ombe wa Afrika akawa ana rangi nyeupe Ulaya. Rangi za ng'ombe si zile zile, nzi rangi zake si zile zile. Alichofanya hicho hicho tu, kwa sababu alijua binadamu mtu wa kweli kweli. Kwa hivyo ndo akatugawa na kabila na makontinenti. We tukikuona una uso hivi hanyanyang, China huyo. Tukikuona mara kashike barekanoni, Muhindi huyo. Ukikuona mkosla chabwino mkwaya bultude, Mwingereza huyo. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wallahi nilikuwa na mengi, lakini haya niliokuwa nayo si haba. Tunaweka, tunakushukuruni sana kwa leo, kwa mkutano huu. Mwalimu anaumwa, Maalim Seif wallahi anaumwa, na juzi juzi tumempeleka India kwenda kufanyiwa checking. Kwa bahati nzuri miguu tushamuweza kidogo, siku hizi anakwenda hivi, lakini yale mengine ameambiwa aache kukaa na nani yule muhindi mnamhitaji Jussa. Na ndio maana wafuasi wake wakakasirika, wakampeleka Bahamadi pale awe naibu, kwa sababu atamwathiri mzee wa watu. CCM oye! CCM oye! Nakushukuruni sana kwa kunirudisha kuwa mwenyekiti wa mkoa. B, nakushukuruni leo kwa kuhudhuria kwa wingi. Lakini C, mpeni salamu Maalim Seif Sharifu Hamadi, mwambie kuanzia mwezi huu ndo mwezi wa mwisho kuilipa ile nyumba ya Edi Chanja. Arudi Bosnia kama anataka, hataki andike barua ya kujiuzulu makamo rais. CCM oye! Asanteni sana kwa kusikiliza.
Al-Fatiha. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rasulillah Sayyidina sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wahdina وفقنا إلى الطريق المستقيم، خصوصا خاصة في هذه السياسية CCM يا رب العالمين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وتوبة في أعمالنا وزيادة في أرزاقنا. اللهم نور به بصائرنا أبصارنا يا اللهم قنا في كل شر في البر والبحر، خصوصا في هذه zanzibar الذين لعنوا الله ولعنهم اللاعنون والملائكة والناس أجمعين. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondoshe shari zote za makatili, za mafisadi wa nchi hii.